Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Ni Disemba 1, happy new month. Tumeianza Disemba hivi. Huu ndio uzuri wa Disemba. Disemba inaga kuchelewesha mambo. Tunaanza mwezi halafu ni Ijumaa. Maisha ni kuamua, nikufahamishe tu Disemba hii bwana ina wiki 5. Kwa hiyo hakikisha mwisho wa mwezi Novemba unautumia vizuri kwa sababu kutakuwa kuna mwezi mrefu hapa katikati. Lakini tumefurahi tena kwa ajili ya kukutana tena hapa hapa kwenye Sports Gear kwa PMTV kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo, kupiga story mbili tatu zinazoendelea hapa nyumbani Tanzania. Unafahamu kwamba kesho tuna kibarua kikubwa sana taifa kama taifa kwa ujumla. Vilabu vyetu viwili vikubwa vinaingia dimbani kwa ajili ya kuhakikisha zinaenda kujiweka kwenye nafasi nyingine tena kwa ajili ya kupambania alama tatu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Simba atakuwa dimbani majira ya saa 10, lakini Yanga atakuwa dimbani majira ya saa 1 hapa nyumbani nchini Tanzania. Tumezitazama vilabu vyote viwili, kila mmoja kwa upande wake. Wiki iliyopita kila mmoja pia aliingia dimbani kwa wakati wake, Yanga akiwa ugenini, Simba akiwa nyumbani. Weekend hii pia ni nyingine ya kuhakikisha wanaenda kukusanya alama kwenye ligi ya mabingwa. Mimi nakuitwa Justo Julius. Leo hii tutakuwa na gia moja pekee ambapo nitakuwa na ndugu zangu hapa
Kwenye mashindano yao.
wenye uzi wa blue pamoja na mweupe, kila mmoja akiwa na nakshi nakshi nyekundu zikiwa zinavutia sana hapo. Hongereni kwanza kwa kupendeza.
Asante.
Mko poa. Sam pamoja GB 64.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kuiona siku kama ya leo. Tunasema alhamdulillah, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Naam.
Maisha yanaendelea kweli kabisa.
Kweli kabisa. Namshukuru yeye.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Yanaenda yanaendelea.
Mbona umeweka mkazo sana ukauliza?
Yanaendelea.
Asinauliza tupate uhakika.
Si maisha yanaendelea.
Maana yanaendelea ni mengi, ndio maana nauliza maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Kufikia mpaka watu kukimbiana sio mchezo.
Of course ni maisha ya kawaida kwenye football. Ukiangalia hata vilabu vikubwa duniani, Liverpool alikaa miaka 30 bila kuchukua ubingwa, hali kadhalika Real Madrid alistruggle. Kwa hiyo sio kitu kigeni sana kwa kwenye soka.
Sio kitu kigeni eh? Okay. Sawa, sisi hapa tuko tutazungumza mengi sana especially kuelekea game ya kesho. Tutazungumza kuhusiana na Simba, tutazungumza kuhusiana na Yanga, tutakuja kuangalia ni nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Moja kwa moja basi twende tukaipull yetu ya kwanza na pekee ambayo tuko nayo leo hii. Yes, tunaipull gia yetu ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet ambapo promotion ya Royal Sports msimu mpya kabisa umeanza tena. Utaratibu ni ule ule, pikipiki zinatoka kila wiki. Kwa hiyo unachotakiwa kuendelea kufanya ni kuhakikisha unaendelea kubashiri kwa kupitia PMBet, unaendelea kutengeneza mikeka yako kupitia PMBet. Alafu pale ambapo mkeka wako unatiki, basi unakufanya wewe moja kwa moja kuingia kwenye promotion ya Royal Sports ambapo yule mwenye alama nyingi zaidi aliyekusanya kwa wiki nzima, ina maana unaweza kutengeneza mkeka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Juma, kwenye ile mikeka yote yako ambayo itakuwa imetiki, yote zinaenda kuchukuliwa points zake ambazo zinaenda kujumlishwa na yule mwenye alama nyingi kuliko wote, basi mshindi wa kwanza anaweza kuondoka na pikipiki, lakini mshindi wa pili pia haondoki hivi hivi. Kumbuka kuna washindi 100. Kwa hiyo mshindi wa pili anaondoka na kiasi cha pesa shilingi 300,000. Mshindi wa pili, mshindi wa tatu, hivyo hivyo pesa inazidi kupungua. Kwa hiyo si unajua mshindi wa kwanza na wa mwisho hawezi kufanana. Kwa hiyo wewe utaamua sasa unataka kuondoka na shilingi ngapi au unataka kuondoka na nini kutoka kwenye promotion ya Royal Sports. Na utaamuaje? Ni kwa kuendelea kubashiri kwa kupitia PMBet. GB 64 na Sam.
Naam.
Mimi nataka kwanza niwapongeze kwa kufika tu hapa, kwa sababu niwaambie haikuwa rahisi.
Asante.
Na sasa hivi
Mimi nifikiri unatupongeza kwa kupata pointi moja mpaka sasa hivi.
subiri kwanza, pointi moja si ni kitu tayari tumeshakizungumza tangu wiki iliyopita eh? Au kwa sababu hatukuonana? Basi sawa, hongereni.
Mtani hana pointi mpaka sasa hivi.
Hilo linafahamika.
Lazima utupongeze.
Lazima pointi moja ni step kubwa, lakini mpaka nyinyi kufika hapa leo hii, hilo ndo la kuwapongeza zaidi. Yaani kusema ukweli hilo ni la kuwapongeza zaidi kuliko ile alama moja, kwa sababu najua ile alama moja uliipata, lakini bado mna maumivu nayo, hamkuridhishwa nayo ile pointi moja. Mnayo ndio, lakini haiwafurahishi au iliwafurahisha.
Lakini tumepiga hatua. Mwaka jana mechi ya kwanza ya nyumbani tulipoteza kwa 3-0.
Kwa hiyo yeye
Hii tumerudi kwenye fomu yetu kidogo. Tumepata sare.
mbele ya ASEC Mimosa.
Sio mbaya. ASEC klabu kubwa ina makombe matatu.
Ndio, sikatai.
Ina makombe matatu ya klabu bingwa.
Lakini tumeiona jinsi ambavyo ilikuwa inacheza, si ndio?
Yanga unaona wanasema wana timu bora lakini wachezaji wanatoka ASEC.
Aziz Ki.
Aziz Ki, Pacome Zouzoua, yao wote wanatoka ASEC.
Walitokea huko.
ASEC ni kubwa sana.
ASEC ni kubwa sana. Sawa, kama ASEC ni kubwa sana, lakini kesho tunaizungumza Simba na Jwaneng Galaxy.
Galaxy.
Yes. Mnaenda nyumbani kwao. Jwaneng Galaxy huyu huyu ambaye alitoka kumtandika Wydad. Tunasema mkubwa wa kundi, si ndio? Yeye ndo mkubwa kwenye kundi lenu.
Wydad Casablanca.
Yeah, yeye ndo mkubwa pekee pale ambaye aliyopo. Lakini Jwaneng akaenda kumtandika vizuri tu, akachukua alama pale. Sasa nyinyi mnaenda kukutana naye mkiwa kwenye ardhi ya nyumbani kwake. Cha kwanza kabisa ni nini ambacho nadhani kitakuwa ni sahihi kwenda kufanyika?
Mimi kikubwa nachokiona kwamba Simba ndo ana uhitaji mkubwa sana wa pointi 3 pale. Kwanza kuinua morali sawa ya timu, kuinua morali ya mashabiki pamoja hata viongozi kuendelea kukaa kwa amani. Wanatakiwa lazima warudi na pointi 3. Umeelewa? Na historical background inaonyesha Simba hajawahi kufeli. Sawa? Yaani pale tushaingia Swaziland. Sawa? Tukatoka na matokeo, tushawahi kuingia Namibia, tushatoka na matokeo. Tushaingia pale pale Eswatini, tushatoka na matokeo. Na hawa wa Jwaneng Galaxy tuliwafunga 2-0 pale pale. Goli anafunga John Bocco na Tadeo Lwanga. Kwa mimi sina shaka wala sina dhaka.
Ukija huku wakapindua meza vizuri kabisa, tatu zikaingia.
Yale matokeo na idadi yasikutishe. Yasikutishe.
Yes. Historia yenu ya kwa kukutana pia, kukutana na yeye pia haiwezi kuwatisha. Eti Sam.
Kukutana na Jwaneng. Ya, ni timu ambayo ina miaka na fomu, of course, yani tumekutana nayo miaka 3 nyuma.
Na form pia ambayo ukilinganisha.
Ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 2014, ina miaka 9 tu katika ulimwengu wa soka, lakini imekuja ina vitu ambavyo kwamba ina kitu inahitaji katika ulimwengu huu, katika bara letu la soka la Afrika. Ukiangalia tulikwenda mechi ya awali, tulikutana nao kule kule kwao, tukawaadhibu goli 2-0. Wakaja nyumbani wakatufunga goli 3-1. Ina maana sisi hatua yetu ya kwenda kuqualify makundi ikaishia pale, tukadondokea kwenye shirikisho. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na Jwaneng, ile mechi itakuwa ni ya kisasi. Kivipi? Tunataka kile walichotufanyia na sisi tuoneshe kwamba sisi ni wakubwa wao. Na wao kwenye mechi ya awali wametoka na matokeo tena kwenye uwanja mgumu. Kwa hiyo wanakuwa na confidence kubwa mno kwenye mechi yetu tunayokutana nayo. Na sisi tukiwa tunataka kudhihirisha ukubwa wetu katika bara la Afrika kwamba eneo tulokuwepo tumeshalizoea, hatuitaki kuishia hapa, tunataka kwenda mbele zaidi kufikia malengo yetu ya nusu finali. Ndo story ambayo Simba tunaiongelea. Sio habari ya makundi, sio habari ya robo finali. Kwa hiyo ili kuweka historia nzuri ni kupitiliza kile kiwango ambacho Simba wanakihitaji. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, Simba lazima waende wakawaheshimu wapinzani, na naamini wachezaji, na tumepata mwalimu mpya, kuna spirit kila mchezaji anahitaji kumuonesha mwalimu kwamba mimi ni bora. Na mwalimu alishatangaza kwenye press, sitoangalia jina la mchezaji, nitaangalia fomu yake ndio nitakayeondoka naye. Kwa hiyo kila mchezaji ana hamu na mpira kumuonesha mwalimu ana kitu gani. Kwa hiyo ni mechi ambayo nahisi wachezaji wa Simba, kila mchezaji atahitaji kumuonesha mwalimu yeye ni nani. All in all, tunamshukuru, tutamuomba Mwenyezi Mungu Timu yetu kupata matokeo kwa siku.
Hivi ulipata nafasi ya kuitazama Jwaneng Galaxy na Wydad? Ulitazama Jwaneng Galaxy ilivyocheza, ukaitazama Simba ilivyocheza na ASEC Mimosas hapa nyumbani. Ni nani unaweza kusema yupo kwenye form nzuri? Yaani honestly speaking, GB64.
Yani forms nani Jwaneng Galaxy kutokana na matokeo waliopata wako kwenye fomu nzuri.
Wako kwenye form nzuri.
Na fomu yao nzuri iko kwenye kudefense, sio wazuri kwenye kushambulia. Na hata goli haina goli walilopata. Wale wako vizuri, wanakaa sana nyuma. Wanashambulia kwa kutumia counter attack, lakini siku ile ni Wydad wenyewe tu, kwa sababu yule beki ule mpira ulikuwa una pressure yote. Kusema kwamba amekuwa pressurized mpaka afanye lile kosa. Aliutuliza ule mpira akaweka chini, kampunguza mtu. Sijui imekuwaje, akaenda akarudisha, yani akaupiga, ndio maana tusema ule mpira anamrudishia kipa, hatuelewi kama alikuwa anamrudishia.
Ilikuwa back pass.
Yani kaupiga tu pap. Jamaa anaenda huyo anafanya nini? Anauchoka. Kipa anapishana nao. Lakini leo kikubwa mimi nachokiona kwa Simba, morali ya Simba iliyocheza na ASEC sio morali ya Simba hii. Hii Simba mpya. Kwanza mwalimu wetu ni mwalimu wa mbinu.
Sasa
Ni mwalimu ambaye anajua sana kucheza mechi za ugenini.
Hivi Benchika hata ana tayari atakuwa tayari amepata nafasi ya kusimama pale na kukiongeza kikosi.
Tayari kashaanza mazoezi siku ya tatu mpaka anaondoka na timu.
Okay, kwa hiyo leo ana ile benchi inabadilika kabisa pale.
Yeah, inabadilika. Na mara nyingi huwa wachezaji wanapopata mwalimu mpya, kila mchezaji aliyekuwa anapata namba, aliyekuwa hapati namba, kila mtu anataka amuaminishe mwalimu, especially hao waliokuwa wanakaa nje.
Sasa Kila mtu anataka aonyeshe, Nadhani hiyo ndio advantage pekee ambayo Simba iko nayo, kwa sababu kuzungumza ukweli mpaka sasa hivi kikosi kama kikosi, wale wachezaji pamoja na benchi, sidhani kama inapata sapoti ile ambayo wanastahili kupata kutoka kwa mashabiki. Sidhani kama inapata sapoti ile ambayo wanastahili kuipata kutoka kwa viongozi. Sidhani kama inapata ile sapoti wanayostahili kuipata kokote pale ambapo wanahitaji sapoti, kwa sababu sasa hivi kama nawafikiria wachezaji kwa kipindi hiki ambacho walikuwa wanajiandaa mpaka kufika kesho, kama ikitokea kuna mchezaji yoyote basi ana simu ya mkononi, anapita mitandaoni kukiona kinachoendelea mitandaoni, anarejea marejeo tofauti tangu game na ASEC Mimosas, ni ngumu sana mtu kuenda na morali ile ya kwamba mimi naenda kupata matokeo.
Yaani ile unajua yale mambo yote wameyasababisha wenyewe wachezaji, na wao ndio watakaosababisha kurudisha hali ya nini ya morale ya mashabiki. Na mimi kikubwa ninachokiona, mimi nishawahi kuishi South Africa na nishawahi kwenda Swaziland kwenda kuisupport timu. Mara nyingi mashabiki wengi wanatoka South Africa na Swaziland ndio wanaenda.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wa kule, kama mechi ingekuwa inachezwa hapa, hali ingekuwa mbaya zaidi.
Hali ingekuwa mbaya zaidi.
Lakini kwa sababu iko away, mimi sidhani kama kuna kitu kama hicho. Lazima watu wataenda watawasupport. Sababu kwanza timu watu muda mrefu hawajaiona, watatoka South Africa, Joburg, Nelspruit, Merelani, ile miji iliyokuwa karibu karibu na Swaziland, na Swaziland yenyewe Eswatini. Mbabane, Piggs Peak, watu wa Tanzania, Manzini, watu wataenda kuisupport timu.
Ni mabadiliko gani ambayo kocha anatakiwa yafanye kesho?
Sidhani kama kuna mabadiliko ambayo kocha yeye mwenyewe binafsi ataondoka nayo, kwa sababu nahisi kuna vitu vingi ambavyo watakuwa ameshare na uongozi, hali kadhalika wakina Matola, Kadena.
Kadena.
Atahitaji kumuona akiangalia lineup kama 3 4 5, namuona Kibu Dennis. Kibu Dennis ni nani? Simfahamu, labda amemuona kwenye mechi za mazoezi pale la takriban 2-3. Atahitaji kwenda naye kumuona, na anaweza kama atapata matokeo iwe hafu ya kwanza au ya pili, atajaribu kuwaweka wachezaji wengi, kwa sababu mechi ya kesho ni kipimo cha kwanza kwa kocha Benchika. Kwa naamini kabisa mabadiliko mengi hawezi kuyafanya akiwa yeye peke yake. Mimi nahisi kuna ushirikiano ataupata katika benchi ambalo kwamba ya ipo.
Ambalo limepita. Okay.
Na
Sawa. Sasa kipi kitakuwa ni sahihi? Kwa sababu Jwaneng wanajilinda na tukumbuke Jwaneng atakuwa nyumbani. Ni kipi ambacho kocha yeye kama yeye kwa kukitazama sasa kikosi kile cha Simba jinsi kilivyo, wachezaji hao ambao tuko nao mpaka sasa hivi watakavyoingia kesho, mbinu ipi itakuwa ni sahihi kwa ajili ya kwenda kuwafungua Jwaneng?
Na kwa wachezaji wapi ambao wanaweza kutumika kwenda kuwafungua Jwaneng?
Simba, unajua unapocheza na Simba, Simba wanakuwa kwenye hatari kubwa sana wakikutana na timu ambayo inacheza na pishana. Lakini kwa timu ambayo inakaa nyuma, kwa wachezaji wa Simba, Simba wana wachezaji ambao wana uwezo wa kufungua defense.
Okay.
Yaani wale kama watakaa nyuma, wanaweza wakaubeba msalaba mzito pale pale kwao.
Wachezaji gani hao?
Kwa mfano kama unamchukulia Kibu. Umeelewa? Saido mwenyewe, Chama, Jean Baleke, Moses Phiri, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wakicheza na timu ambayo inakaa nyuma. Simba inakuwa mbaya sana wakicheza na timu ambayo inafanya nini? Watu wa kupishana wanaoshambulia muda wote, ndio Simba wanakuwa kama wanavuruga. Lakini kwa timu ambayo inajilinda nyuma, Simba mimi sina doubt.
Okay.
Wala wanaenda kuchezea kuanzia 2 kwenda juu.
Hauna doubt. Kuna taarifa nadhani gazeti la Mwanaspoti liliandika siku ya Jumatatu kwamba dirisha hili dogo Simba inaenda kuachana na takriban wachezaji 14. Hizi taarifa mmezipata?
Vyombo vya habari hizo. Hao sio hawa wako tayari kuiona Simba imetulia. Kwa hiyo ni zile zile propaganda zao.
Ni propaganda sio?
Propaganda.
Kwa hiyo nataka kusema hakuna wachezaji ambao wanaenda kuachwa kwenye dirisha dogo.
Hiyo bado mwalimu mpaka aangalie mwenyewe. Mwalimu ndo atakayetoa taarifa yake. Ripoti ya mwalimu ndo itakayosababisha vitu vitokee.
Unajua kwenye swala hili la kuacha mchezaji, tunaweza tukasema mchezaji John Bocco, mimi binafsi naweza kusema kwamba umri umekwenda, kuna vitu kidogo mwili unataka, mwili akili yake inataka, mwili unakataa. Lakini Benchika kampika kila mtu akamtamani tena John Bocco aendelee. Kwa inategemeana na ujio wa kocha mpya, anaweza akaja akafufua yale matumaini ya mchezaji ambao alikuwa amepotea. Mfano mzuri ni Kibu Dennis. Mimi nilikuwa ni mtu mmoja wa kwanza ambaye nilikuwa simtaki hata kumuona Kibu Dennis. Lakini amekuja Robertinho akakaa naye dressing, tumemuona Kibu Dennis sasa hivi ni hazina mpaka ya taifa. Kwa hiyo hiyo kauli uliyoiongea mimi naamini ni ya waandishi tu wa habari ambao wanaweka ili at least wauze. Atakaye kuja na mkono wa kwaheri wa mchezaji ni Benchika.
Ni Benchika.
Full stop.
Okay.
Yeah.
Wewe mwenyewe GB 64 ukitazama pale kwa kikosi cha Simba sasa hivi, haudhani kama kinahitaji mabadiliko ya kuachana na wachezaji kwenye dirisha hili dogo?
Mabadiliko yapo, lakini kwa hali iliyokuwepo bado ngoja tumwangalie mwalimu anafanya kazi gani. Kwa sababu mimi ujue, ndio maana nikasemaga mimi ni mtu wa mwisho kuamini kwamba kikosi cha Simba ile low performance inayochezwa pale inasababishwa na kushuka viwango kwa wachezaji wa Simba.
Kwa hiyo waliopo hao waendelee kuwepo. Okay.
Ni kuna mambo tu behind the scene yanaendelea, kama yakitulia wachezaji wote wale utaona wako clear.
Ambao ni yapi sasa? Ambao ni yapi sasa? Ambao kitu yani mambo yanaendelea behind the scene, ni ya kiutawala ambayo yanaenda kuaffect, yani inakuwaje yanaenda kuaffect sasa wachezaji?
Ni kiutawala zaidi. Ni kiutawala zaidi, ni ya kiutawala tu. Na ndio yanapelekea na inaenda ili uwe na timu, ili uwe na timu bora, lazima uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Sasa hivi vitu vitatu hivi vinakuwa affected na kitu hichi, utawala.
Kimoja. Sasa
Utawala kama hauko sawa, haujatulia.
hawalipwi wachezaji?
Wanalipwa.
Wanalipwa. Hawakai sehemu nzuri?
Wanakaa sehemu nzuri.
Walimu hawapewi?
Wanapewa.
Kuna kitu chochote ambacho anakikosa, mahitaji muhimu ambayo anahitaji mchezaji alafu anakosa?
Sasa hii ni siri ya wachezaji wenyewe. Kuna vitu vingine inawezekana mshahara ukawa unalipwa, kuna vitu ukalipwa, labda kuna posho posho zao zingine, kuna vitu vingine ambavyo labda waliahidiwa, walifanya nini, hivyo vitu wanajua wachezaji. Kwa mtu wa nje huwezi kuvielewa.
Ambavyo hivyo unaamini wewe hivyo ndo vinaweza vikawa vinaendelea vile.
Vinawezekana kwa sababu yaani lazima kuna vitu behind the scene ndio vinapelekea mpaka vinasababisha vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini mimi ukiniambia kwamba hii low performance inayoonekana kwa wachezaji wa Simba sasa hivi kwamba wachezaji wa Simba viwango vimeshuka, sio kweli.
Vipi Sam kwa upande wako?
Simba iliyocheza na National kwa kiwango kile, yaani ucheze na National kwa kiwango kile.
Mimi binafsi huwa napendaga sana kuongea ukweli. Utawala ndo tatizo. Na kama utawala ndo tatizo, kuna vitu vingi ambao wanatoa ahadi wanashindwa ku replace kwa wachezaji.
Kuvitimiza.
Kwa sababu wachezaji nao vile vile wana familia nyuma ya mgongo wao. Unapompa ahadi mchezaji kuhusu swala la posho, kuna posho ambazo toka kwenye mechi ya Power Dynamos hawakupewa.
Okay.
National hawakupewa. Kwa hiyo haya ni malimbikizo ambayo yapo, na wamekiri kwenye vikao vya siri, baadhi ya viongozi wameomba msamaha mbele ya wachezaji.
mpaka leo hii.
Kwa hiyo ina maana night ya wameomba msamaha na hayo mambo yamekwisha, na tumeona Try ametweet kwamba yajayo yanafurahisha, hizi tunafungua ukurasa mpya.
Hii vikao hufanyika hapa katikati hapa vya usiku.
Kwa hiyo haya tunayoyaona, nahisi wachezaji wamerelax, wamelizika na uongozi umekiri wataboresha yale ambao wameyafanyaje, wameyafikia. Hakuna siri, kila kitu kipo wazi. Maisha yako ukitaka yaende vizuri, jaribu kuwa huru ili kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji ni binadamu, wana majukumu yao, wana familia zao, wanapambana, hizi ni kama kazi yao. Uzuri wa kazi siku zote ni pesa. Sasa mtu anavuja jasho, hapati kila alichotegemea. Ni kwa nini? Performance yake itakuwa ndogo, mawazo mengi, anafikiria okay, nimevuja jasho, familia inaniona navuja jasho, nini nitakachokipeleka kwenye familia?
Lakini kama mchezaji huyu huyu mshahara wake analipwa tu kama kawaida, huoni kama
Mimi hapo Yusta, mimi nitakuwa tofauti kidogo na bro. Umeelewa? Kwa kusema kwamba viongozi wa Simba wamewaahidi alafu hawajawatimizia, hicho kitu sio cha kweli.
Okay.
Umeelewa? Labda wao sasa wanataka waahidiwe kama nyuma walivyokuwa, kwa sababu washazoeshwa huko nyuma. Lakini kwamba viongozi wamekuja wamewaahidi kwamba mechi na National mkifanya hivi tutawapa hichi, au mechi na Padana mkifanya hichi tutawapa hichi, alafu wasiwatekelezee, hicho kitu sio cha kweli. Na ndio kinacholeta migongano, kinachosababisha tunawagawa mashabiki, na tukishagawana mashabiki, solidarity ikipotea ndio inapelekea matatizo kwa wachezaji. Wachezaji wa Kiafrika hawa ni wachezaji ambao unatakiwa uishi nao kwa tahadhari sana. Umeelewa? Alafu wasiishi kimazoea. Mimi napenda sana uongozi wa Yanga unavyoishi na wachezaji wake. Mchezaji usiishi naye kimazoea. Na tusiwazoeshe hivyo. Yaani kwamba hata kama kitu hujamwahidi, yeye anataka kiwe hivyo. Huko taelekea wapi? Unamlipa mshahara milioni 20 ya nini? Mchezaji analipwa milioni 10, milioni 15. Mchezaji anayelipwa kiwango cha chini unaweza kukuta milioni 6. Sasa yeye unaolipwa nini kama kazi yako tu unataka, yaani hutaki kufanya kazi mpaka uahidiwe kitu fulani.
Sasa bonus zipo kwenye mikataba?
Tusielekee, yaani mimi nakwambiaje Yusta, mimi niko tofauti sana. Yaani tumeamua kufanya transformation za hizi team. We must transform us first. Lazima kwanza sisi mashabiki tuwe transformed. Tusiwalee hawa. Yaani mchezaji inafikia mahala sasa hivi bwana hawezi kazi, akae pembeni. Dirisha si linafunguliwa. Lakini kwamba wale wanavyotaka wao tutakuwa tujengi. Kwa sababu leo unacho, kesho huna. Ndio sawa sawa, mfano unaishi na familia yako. Leo una hela ya nyama, mwanamke anatakiwa ale nyama. Leo una hela ya dagaa, sasa unataka kuniambia ukishampa hela ya dagaa tayari ndio avimbishe mashavu. Hivi mtaishi kweli humo ndani?
Hamwezi kuishi.
Hamna, tusiishi hivyo. Na timu bora afadhali timu ipotee, isishuke daraja tu. Lakini tujue mwakani tunaanza upya.
Ah, bora ipotee.
Yaani ndio Simba mimi nilivyo. Lakini swala la kuwadekeza hawa wachezaji kwa wanachokitaka ndio hicho hicho. Tutakuwa tufiki. Hatujengi Simba iliyokuwa imara.
Na mchezaji hawezi kutaka kitu akataka kitu hicho hicho kulingana na wewe jinsi mkataba ulivyo. Mikataba yetu ya vilabu Simba na Yanga ni mikataba ya siasa sana. Kila mtu anafahamu mkataba, kuna mambo yamekuja kuibuka hapa ya Faisal Salum. Amepewa milioni 100 ya usajili, lakini milioni 100 alikuwa anapewa vipi? Tumekuja kuona Simba kwenye sakata la Sakho juzi limekuja kutoka, ni aibu kwa klabu kubwa kama Simba. Sakho amepewa, amekuja Simba kule alikokuwa, wameahidiana kwamba endapo akiuzwa kuna percent ambayo ile klabu inatakiwa apewe. Simba wamefanya siri, wale wametoa tayari taarifa kule Simba wameshablokiwa tayari kuhusu usajili wa ndani. TFF nao wakasema sisi tunafunga nje na ndani. Sasa Simba ndo wanarudi tena kule. Kwa nini kunakuwa kuna uhuni? Klabu kubwa kama Simba wao wanasema kwamba taarifa ambayo sisi tumewauzia klabu ya Ufaransa wametupa, tumefanya makubaliano ya kulipa awamu mbili, 50 kwa asilimia 50 tumeshachukua, bado 50 kija tunapeleka kule. Je, ulijaribu kufanya communication nao? Hakuna. Kwa kuna vitu vinafanywa ndani ya uongozi pua. Kwa lazima wabadilike.
Okay.
Lazima uongozi ubadilike. Yaani Simba ni klabu kubwa. Kwa vitu vinavyofanyika pale ni vya ujanja ujanja. Sasa hivi mpira huko hivyo.
Lazima watu wabadilike.
Mashabiki, kuna kauli moja ulizungumza GB 64 ukasema hichi kinachofanyika sasa hivi kinagawa mashabiki. Mpaka sasa hivi mashabiki mmegawanyika vipi? Yaani makundi haya ambayo
Ndio kama hivi sasa uelewa. Unajua mashabiki uelewa unakuwa tofauti. Si unaona alivyoelewa yeye. Kwa hiyo na yeye naona kuna watu atawapata ambao watakaomuelewa yeye. Lakini tunachokielewa sisi kwamba Sakho Simba inatakiwa akiuzwa. Kama kipindi kile tulivyomuuza Samatta, lakini wale walipoa keshi TP Mazembe wakaleta 20% kwetu. Umeelewa eh? Na tulisubiri. Even Sakho sisi tukishamuuza, sawa, na sio Simba walomuuza, yule ameuzwa na management yake. Unaona sasa hapo uelewa ulivyokuwa tofauti. Sakho mkataba wake Simba haruhusiwi kumuuza. Wanaouza ni nani? Management yake. Ilo akishamuuza sasa, katika zile asilimia wale wanachukua 30%, Simba watachukua 70. Katika 70 ya Simba 15 wanachukua nani?
Okay.
Dangwesi ambao ndio timu yake.
Ambao alipotoka sasa Sakho.
Umeelewa eh? Sasa wale katika mauzo waliofanya wamemuuza yule, 100% ya ile hela imeletwa 50, 50 inalipwa ni mwakani ambao ni mwezi wa pili. Kwa hiyo Simba katika 50% aliongea na management ya Sakho kwamba nyinyi kwa sababu mmeshakubaliana nao, hii 50 sisi tunatafuta nini, mchezaji wa kufanya replacement ya nani? Ya mchezaji. 50% iliyobaki, katika 50% 30 ni wao, alafu 15% ni nani?
Mlifanya hiyo communication sasa?
Inaenda Dangwesi.
Communication ilifanyika?
Sasa hapa mwenye makosa sio viongozi wa Simba. Mwenye makosa ni management ya Sakho. Kati ya management ya Sakho na Dangwesi ambayo iko wote wako Senegal na Simba, nani mwenye makosa ambaye alitakuwa afanye communication na wao?
Sasa wanataka kuniambia mpaka FIFA inafikia uamuzi wa kuifungia Simba, haikuona kwamba kuna kosa ambalo Simba imelifanya kwenye hiyo mkataba?
Simba, umeelewa? FIFA wanaielewa na wanaielewa Simba na Dangwesi wanaielewa na Simba. Umeelewa? Isipokuwa mwenye makosa ni nani? Ni agent wa nani? Wa Sakho.
Sasa Simba ndo alitakiwa asimame kuhakikisha kwamba yes, Simba ilitakiwa asimame kuhakikisha kwamba hii pesa ya Dangwesi inaenda kwa wakati huku, sio kwamba mimi nimeshakipata cha kwangu basi mimi nitulie ni relax kwa sababu mimi cha kwangu nimeshakipata.
Yes, ndo alikuwa anamiliki mchezaji. Yeah. Naam. Tulie.
Ndo sasa hapa sio uhuni wa viongozi kwamba walikuwa, unaposema uhuni maana yake si unaokosea uongozi wa Simba kwamba labda walitaka kudhulumu ile hela.
Ndo lengo, kwa sababu mpaka mtu anapokwenda kutoa kukushtaki ina maana
Ngoja kwanza, na hichi kitu ndo mara ya kwanza kutokea Simba. Yanga hawakushtakiwa, hawakufungiwa. Si
Walifungiwa.
ndio maana hapa nimesema general vilabu vyetu
walifungiwa kwa Biglima. Ngoja basi, wewe umewataja viongozi wa Simba, ukusema kwamba viongozi wa mpira.
mimi nimeongea viongozi wa Simba, yani vilabu vyetu general Simba na Yanga, siasa nyingi, uongo uongo ni mwingi.
Umeelewa?
Sasa hivi tunaoendeshwa sisi ni vijana, kuna mambo mengi tunayafahamu, hatuwezi tukakaa kwenye media tukaongea vitu vyote. Haya ni machache kwa sababu tayari yameshamwagika, sisi tunajaribu kuyaweka sawa. Wajaribu kunyoosha mambo. Kuna vitu vingi vinafanyika pale Simba, kuna vitu vingi vinafanyika Yanga vya hovyo kabisa.
Sasa msipoviongea kwenye media mtaviongea wapi?
Asa nisikilize, umesikia? Mimi ndo maana unajua siku zote mimi ndo maana nakwambia mashabiki ndo wanavyoharibu hivi vilabu, sio viongozi.
Mashabiki wanaviharibu vipi?
Mashabiki na wanachama, especially wanachama ndo wanaharibu sana hivi vilabu. Kwa mfano mimi nakupa wewe scenario moja tu. Sasa hivi wanachama wa Simba si wanalalamika kuhusu katiba ya Simba? Nani aliyobadilisha katiba ya Simba? Ni Mo amekuja akachukua ile katiba akaanza kuandika kwamba hapa kiwe hivi, kiwe hivi, kiwe hivi. Ni nani? Si wanachama? Si ndio walikaa walipitisha mandate?
Wenyewe wanachama.
Ndio hawa.
Mimi sio mwanachama.
Lakini mwisho wa siku wanairudia nini? Wanawarudia viongozi. Aliyesababisha kwenye kipengele cha katiba cha kumnyima nguvu Mangungu ni nani? Si wanachama na mashabiki, si ndio?
Wanachama ndio.
Kwa nini Mo alikuja aliandika mle, au Mangungu au Try Again ndo aliandika kwamba bwana mimi natakiwa hapa niwe na sauti au nisiwe na sauti? Ni wao wenyewe walikaa na katiba wakabadilisha katiba, sawa, timu inaenda kwenye uwekezaji. Mo akamwambia badilisheni katiba yenu ili tuende kwenye nini, kwenye uwekezaji. Wao wenyewe walikaa na katiba wakapingisha, wakabadilisha vipengele mle ndani wakaipitisha, na kwenye mkutano mkuu wao wao ndo walipiga kura wakashangilia, wakala biliani, katiba imepita.
Wewe ni mwanachama? Wewe si mwanachama?
Umeelewa? Mimi mwanachama, lakini kipindi kile bado nilikuwa sio mwanachama.
Mimi bwana sio mwanachama.
Kwa hiyo hawa hawa hata uwe mshabiki huwezi kutoka kwenye hili, kwa sababu hata nyinyi mtaani huku mlikuwa mnapiga kelele hizo hizo.
Mimi ni shabiki. Mpaka hivi sasa hivi mimi ninanyimwa haki ya kuingia pale.
Umeelewa?
Tukio ukijaribu kuhoji unaambiwa kwamba transmission bado haijakaa sawa. Kwa hiyo wanachama wanasubiri Mambo ya wafanye uhakiki. Mwekezaji anataka kufanya uhakiki wa wanachama, then wengine ndo usajili ufanyike.
Ndio ufanyike tena.
Huu ni mwaka wangapi? Mwenyewe mwekezaji analalamika kwamba endapo mwakani sijui yeye anaweza akajitoa, kwa sababu kuna watu pale pale ndani ya Simba wanamkwepa. Sasa ni watu ambao siwezi kujua wana maana gani kwa upande wa Simba.
Okay.
Na hao ni wanachama na baadhi yao ni viongozi wakubwa.
Wakubwa.
Sasa ndio maana nakwambia ndani ya hivi vilabu vyetu vikubwa, taswira ya mpira Tanzania, siasa ni nyingi.
Okay.
Naam.
Sawa. Okay, hii ni Simba na yale yote ambayo inaendelea, lakini ndugu zenu pia na wenyewe wanaingia dimbani kesho eh? Dhidi ya Al Ahly.
International.
Wanakuwepo hapa nyumbani, mnawaona, lakini mnawaona, mnakutana nao barabarani huko wanapopita.
Tunakutana nao barabarani.
Tabulele
Tabulele, Tabulele, kuna Tabulele sasa hivi. Mwarabu ukisema Tabulele, Mwarabu asemi ya, yeye anasema wow.
Anasema wo. Ndio hao bwana, kesho wanaingia dimbani, morali yao ipo juu kweli kweli. Ni karibu mtazamo wa kila mwanayanga au mwananchi niseme, anaamini kwamba inaenda kuchukua matokeo pale mbele ya National Ahly, na hii ni kwa sababu ya mtiririko mzuri wa mpira ambao wanaendelea kucheza. Walipoteza kwa CR Belouizdad, lakini wote tumeiona jinsi ya namna ambavyo Yanga iliperform ile siku. Mbona kama unataka kunikatalia? Mbona kama unataka kunikatalia GB 64?
Unajua tulikuwa wote hapa. Tulikuwa na Godi Yanga hapa. Na afu niliwaambia nini?
Ndio tulikuwa na Godi Yanga.
Kinatokea nini kule?
Utuambia kwamba wataenda
Wanafanyaje?
utuambia wataenda kupoteza.
Yaani kilichoiponza Yanga ni mechi ya dabi. Matokeo ya dabi ndio yaliyoiponza Yanga. Niliwaambia nikatolea mpaka mifano. Belouizdad kama alikuwa anajiandaa kwa 50% before derby, after derby result kwamba Yanga amepata goli 5, ameifunga timu kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo wale maandalizi yao sio tena 50%. Lazima waongeze maandalizi na tahadhari itakuwa kubwa. Na umekiona kilichotokea. Sasa ndio kwa National. National hajawahi kuja kucheza mechi Tanzania akaingia siku moja kabla ya mechi. Lakini ndo kwanza kaifanya. Unajua kwa sababu gani? Kwanza mpaka sasa hivi anajiuliza yani Yanga amemfungaje Simba goli 5? Na ndio maana tahadhari imekuwa kubwa sana. Minding games zimekuwa nyingi. National wafanyaji minding game. Lakini ndo kwa mara ya kwanza wachezaji 6 mpaka sasa hivi haijulikani wamekuja au hawajaji.
Au hawajaja.
Wapo watakuwepo kwenye kikosi au hawapo.
Au hawatakuwepo.
Yaani Aliou Dieng, Afsa, Karaba, Shiat, Pesta na Munili.
Yes.
Hawakucheza mechi ya ligi juzi ya mwisho. Umeelewa? Na mechi ile na nani wale nani na Medeama waliingizwa dakika mwishoni na ndio leo wapata matokeo. Lakini wanakuambia wachezaji ni majeruhi. Wote 6 ni majeruhi, wameumia saa ngapi? Kwa hiyo mind games zimekuwa nyingi, na maana wana tahadhari kubwa sana. Wameingia jana usiku wa manane. Ina maana leo hii ndio wamepumzika, saa hizi wamelala. Usiku ndio wanaenda kufanya game feeling.
Wanafanya mazoezi.
Umeelewa? Ile ni game feeling, sio mazoezi haya.
Yeah.
Wanaenda kufanya game feeling, wanaingia kwenye mechi. Ina maana Nation ndio kwa mara ya kwanza wanaingia hapa siku 3, masaa 72. Lakini mechi hii jiulize kwa nini wamechukua tahadhari kubwa kutokana na zile goli 5. Na tulitoa angalizo kwa wana Yanga, mjiandae. Yaani wanashajichongea kwa Belouizdad tayari, washajichongea kwa National, anakuja kuchukua pointi 3 na kwa Medeama. Yanga mpaka mechi ya 3 inawezekana asiwe na point.
Kwamba anakuja kuchukua pointi 3 hapa nyumbani. Al Ahly kwa Yanga.
I'm sure kabisa.
Kweli?
Maana unakataa.
Kwa sababu tunaiona Yanga inavyocheza.
Hapana, huu ni mpira.
Alafu Yanga atakuwa nyumbani.
Huu ni mpira. Unakumbuka Simba inacheza na National, wanatoka kucheza vilabu na klabu nani, klabu bora dunia. National ilikuwa ni Juve. Juve ya moto, anakuja hapa anakufa. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida kwenye mpira, lazima uheshimu. Kwanza mheshimu mpinzani wako. Na hicho kitu ndo kitamsaidia sana Yanga, kwa sababu atakapoingia na kumdharau National kitamkuta cha kumkuta. Ajue kwamba yule ni bingwa katika bara la Afrika mara zaidi ya 11 of course, na ni klabu
Al Ahly lakini sasa hivi ana struggle.
No, ana struggle nini?
Sanyando mnawapoteza Yanga.
Ana struggle.
Bwana.
Klabu bora Afrika, ana struggle na nini?
Tembo Konde sawa sawa na swala.
Sasa hivi yani msimu wangapi sasa hivi anakosa Al Ahly?
ana struggle na nini? Hebu Nini?
Kukosa
nini?
Yani ubingwa wa nyumbani kwao.
Si ndio bingwa sasa hivi?
Nyumbani kwao. Nyumbani kwao.
Ndio anapokuwa yeye anashika nafasi ya ngapi?
Ndio bingwa mwaka jana.
Ndio kila mwaka bingwa.
Sasa hivi kuna nafasi ya ngapi?
Yuko nafasi ya pili.
National katika misimu 9 kakosa ubingwa mara hizi
Mara mbili.
Mara mbili tu.
Kachukua Zamalek, lakini hiyo misimu ile aliyochukua Zamalek yeye kaja kuchukua ubingwa.
Hivyo unataka kuniambia sasa hivi Al Ahly, ukisimamisha Al Ahly na Yanga, ukiona sasa hivi inavyocheza unavutiwa zaidi na Al Ahly inavyocheza kuliko Yanga?
Ubingwa wa klabu bingwa. Unajua Waarabu walivyo, ngoja sasa nikwambie. Mimi siku ile wewe kumbe kunielewa. Nimekwambiaje mashindano ya klabu bingwa ukiona imeingia kwenye 16 bora, mimi nayafananisha na kasri moja kubwa sana la kifalme. Hizi timu zinakuwepo ziko mule ndani. Mule ndani uruhusiwi kupika biliani. Ukipika biliani mule ndani unafukuzwa. Ndio umeona ile. Kapika biliani kule Algeria, umeona alichofanywa kule. Mule hawakutaki.
Ile ndondo maharage.
Na akija akipika tena biliani tena hapo taifa.
Usicheze mpira.
Yaani maana yake usicheze mpira. Yaani kule unacheza, watu wanacheza kwa timing.
Kimbinu za yani zaidi.
Wewe unaachiwa mpira ucheze. Hivyo unaweza ukaamini kabisa kikosi cha Al Ahly bilioni 85 washindwa kupiga pasi 40. Yanga kikosi cha bilioni 7 ndio kipige pasi nyingi.
Hiyo sasa unaizungumza na Belouizdad.
Yaani ndio nakwambia.
Anakuweka sawa yani kukutoa huko ulipokuwa.
Yaani kwamba wale wana uwezo mkubwa sana wa kucheza huo mpira unaotaka wewe.
Hivyo.
Isipokuwa wao wanachoangalia strategic and the plan, how can you play. Umeelewa katika klabu bingwa ni mashindano ya klabu bingwa. Yaani watu wanachoangalia tusiwachoshe wachezaji. Mechi ni nyingi, tofauti ya muda ni mdogo. Kwa hiyo watu wanacheza, wakishapata matokeo watu wanalinda energy zao. Ndio klabu bingwa wanavyochezwa. Sio, umeelewa? Kwa sababu una ligi, una klabu bingwa. Yaani ukitoka kwenye mechi ya klabu bingwa utakuwa urudi ukacheze ligi. Kuna mashindano ya FA. Kwa hiyo lazima watu watunze energy.
Sawa. Kwa hiyo nadhani goli ngapi kesho?
Kesho kuanzia goli 2.
Ndio anafungwa. Kuanzia goli 2. Na wenyewe ngapi?
Nani?
2-1, 2-0.
Yanga ana forward ya kuifungua defense ya National Al Ahly akapata goli. Na ana mwalimu huyu wa kutumia mbinu. Angalia magoli yanayofungwa National. National afungwa magoli ya open play.
Uzuri haupo Botswana.
Anza na Mamelodi. Umeona goli alofungwa na Mamelodi? Mamelodi dakika 180 afunga goli. Sasa wewe kati ya Yanga na Mamelodi anayejua kucheza mpira na
Mamelodi.
Lakini kashindwa kuifungua defense ya National. Kafunga goli hadi 22. Open play kashindwa. Simba magoli aliyomfunga National umeona? Umeona yale magoli? Ndio design ya magoli aliyofungwa National. Sasa Yanga wao wanataka Pacome, Max, Aucho wanaingia mpaka kwenye box. Magoli yale National afungiki. Wewe unakuja kuniambia mimi hapa kesho.
Nimesema uzuri haupo Botswana. Kwa hiyo yani hapa ni dakika 2 tu.
Kwani hakuwepo siku ile nilipomwahidi Godi. Godi nilimwahidi Yanga kama atamfunga National, mimi navaa jezi ya Yanga siku hizi tatu.
Siku tatu.
Yanga akiingia robo finali mimi nitabadilika, nitakuwa Yanga.
Mwenzio. Mwenzio huyu.
Mimi
Sio mwenzangu, mimi sisubiri mpaka Simba ifungwe.
huyu mimi huwa naheshimu sana mpira kwamba lolote linaweza kutokea ndani ya dakika 90 na Yanga ana uwezo kumfunga Al Ahly kama watajipanga na watatumia nafasi ambazo watakuwa wamezipata.
Na uhakika na ninachokiongea.
Na usitegemee kwenye mechi kubwa kama hizi nafasi zitakuwa 7 ngapi, unaweza ukakuta nafasi ni 2 3. Kinachotakiwa tu ni utimamu wa wachezaji, basi umemaliza kazi.
Ni wewe kujua kuzitumia sasa.
Mimi game ni 50-50 kwa mechi ya kesho. Yoyote atakayekuwa vizuri atashinda mechi ya kesho.
Ndio anaenda kuondoka na matokeo.
Of course, yeah.
Mimi 70-30.
Okay. 70-30 na goli 2.
Sababu unaujua mpira 70-30.
Sawa bwana. Bwana spoti wamesema, Baka anasema sasa mtanielewa. Baka huyo anasema sasa mtanielewa. Ni si ndio siku yake bwana kesho.
Of course, yani ni spirit tu kwamba mchezaji amepewa jina na yeye anajua kama hii siku ni ya kwangu, kama kwa pro nini wenyewe wanaita ni promo tu kwa mchezaji, kujaribu kumkuza mchezaji na mchezaji, lakini mimi sidhani kama atakuwa na mabadiliko yoyote.
Sasa hapo mimi nataka nitoe angalizo. Wewe unajua kwa nini wamempa siku yake beki? Wanajua maana yake
Awe na ulinzi.
watakuwa muda wote uko nyuma tu. Wewe siku anapoa beki, siku anapoa forward akafunge. Lakini siku anapoa beki.
Sasa utawapa kila siku forward.
Kila siku utawapa forward. Kila siku utawapa
Huo ni mtiririko wao na utaratibu.
Kwa maana yake kesho ni wanaenda kuzuia. Eh bwana, acha masia. Mimi ndio maana kila siku nawaambiaga beki ya Yanga bora ilishakutana na forward gani? Umeona forward ile ndo ndogo, forward ndogo ile timu namba 9 barani Afrika. Umeelewa eh? Ndio akaambiwa sasa mabeki wa Yanga onyesheni hizo wakubwa wenu. Hizo
tatu.
Uwezi unajua mimi kinachosababisha mpaka nakuwa na 90% Yanga anapotea kwenye klabu bingwa, unajua ni nini? Mwalimu. Yanga na wachezaji bora tu.
Ah, mwalimu hana.
Tatizo mwalimu wao mifumo yake. Mwalimu wao staili yao nini? Yule mwalimu nimemfuatilia tangu anafundisha huko Komoloko, kafundisha ule Algeria, yule mwalimu. Mfumo wake ni
mmoja.
Umeelewa? Yaani ni mtu wa kushambulia tu muda wote, yule adabu hana.
Okay.
Umeelewa? Yule heshima hana. Yaani unatakiwa mpira lazima umheshimu mwenzio. Mwangalie Nabi. Nabi Nesi alikuwa anacheza open play vile vile. Alikuwa anapiga pasi nyingi, lakini mwangalie Nabi akienda kushambulia, anashambulia na watu wanne, wamezidi watano. Lakini nyuma anaacha wangapi? Anaacha watu. Ndio maana Yanga ilikuwa ifungiki kijinga. Lakini huyu unaenda kushambulia na watu 6 mpaka 7 mpaka 8. Unaacha watu wawili. Kinachotokea ni siangalia magoli haya. Goli moja tu la kwanza ndio Yanga wamefungwa kwa watu watano nyuma. Na bahati mbaya ule mpira wakati unaokolewa umemgonga Aucho hapo uliposhuka umemkuta ule nani. Lakini magoli mawili yalobakia yote ni counter attack. Yanga wanakuwa kwa wawili, yuko Jobu yuko na nani? Na Baka. Unacheza na timu kubwa. Sasa wewe mfano kama kesho. Mfano huku kulia huku una Pestao, kushoto huku una Shati. Ukija hapa katikati hapa una Afsa namba 10, namba 9 Kalaba. Ukishuka chini hapa una Muniri, nyuma hapa una Aludieni. Huku una Mohamed Taufiki, kushoto huku una Almaru, una Mohamed Shatifu na Trek. Wewe timu ya Yanga anatokaje? Alafu uachie yani watu wanne wale wa mbele, uachie mabeki wawili, wewe watafuta balaa, watafungwa 10.
Haya bwana Benchika atikisa kambini, awaambia mastaa hataki rekodi za nyuma.
Kocha la dunia, kocha la makombe.
Watokwa jasho, akutana na nyota wote, ataka fainali CAF.
Na tunakwenda.
Fainali.
Inawezekana kwa sababu
Fainali.
Tunakwenda.
inawezekana. Si ndo malengo ambayo ya Simba?
Huyo mwamba, umeona yule ilishaingia goli moja tu anakuambia hivi.
Right.
Kwisha. Haujaona hizo kitu.
Fainali za msimu huu au msimu upi? Au msimu gani?
Kocha kamfunga National Ali huyo. National kwenye Super Cup kapake jibu.
Alikuwa na nani?
Sina wale wa Simba.
Si alikuwa na Usma.
Osman.
National Cup kwenye Super Cup huyo.
Sasa ndo Simba.
Si ndo huyu anaongelea CV.
Sasa Usma na Simba wachezaji wakubwa na wachezaji gani?
Sasa hivi.
Ala. Wewe utaelewa.
Si ndo yule aliyemfunga Yanga finali? Si ndo huyo kocha alikuwepo?
Na ndo Yanga hii ambayo ikawafunga Simba 5.
Ndio subiri sasa ndio utajua. Huko kaka, huko hakuna kutembea.
Sasa yani huyo anajaribu kujitengenezea CV.
Ngoja nimwambie Yusta. Huku bwana hakuna kutembea kwa miguu pekupeku. Yaani gari unazisimamisha uhasibu, unaanza kutembea pekupeku, unaruka ukuta. Huku unatakiwa uingie kwenye geti husika. Umeelewa? Huku hakuna game feeling, uingie uanze kumwaga mwaga madawa madawa, unafungiwa huko. Umeelewa? Yaani matokeo ya dabi. Mimi kila siku nawaambia tukitaka tuendelee hivi vilabu vyetu viendelee, tuondokane na uhalisia wa dabi. Mechi ya dabi ni mechi nyingine.
Hiyo ni ya kwake peke yake.
Yaani ukiichukulia mechi ya dabi ukienda kwenye haya mashindano, si unaona anavyochezea, kashapigwa 3 kesho 4, jumla
Unaumia.
Sawa.
5.
Champion umeandika wakiwavaa Jwaneng, Chama atoa tamko zito Simba. Tamko gani tena?
Magazeti tu hayo.
Na hajatoa tamko lolote.
Si unaona juzi walikuwa na kikao Zanzibar huko, wameita waandishi wa habari wote wameenda nao Zanzibar huko.
Eti.
Si hatu brand team kwa kutumia vyombo vya habari. Hao yani sasa hivi kinachoendelea. Yaani Yanga iongelewe mazuri, Simba iongelewe mabaya. Kwa hiyo sisi chochote tutakachokiona sisi tunasema alhamdulillah, tunamshtakia Mungu.
Nina sasa si kwa nini wenyewe si kwa nini wenyewe mnaongelea mazuri klabu yenu?
Nini? Wewe unaona mimi nimeongea baya kuhusu timu yangu hapo?
Si ulisema wanacheza kama
Ile lazima. Watu si walitepeta bwana, si lazima useme ukweli, si mabaya.
Sasa mabaya. Una uhakika kama kutoka guest?
si mabaya lakini ni mabaya.
Bro, ni mhemuko.
Kwani mtu anatoka gesi upoje?
Yaani hapo jibu umesikia madam? Jibu sahihi ni kwamba kwa hiki kipindi ambacho tunapitia, hata mimi mwenyewe nimeshaongea vitu ambavyo ni sio vizuri, ni hasira kwa sababu na mapenzi na Simba.
Sio vya kuhama timu.
Umeona? Sasa
Pale kaka ulibugi. Pale ulibugi.
kwani ni uhalisia?
Pale sikusapoti bwana.
Ni uhalisia?
Yaani unaivua, yaani pale kisheria ujue huyu hayupo Simba.
Sababu ushaivua jezi.
Nimeivua jezi. Kwani sawa.
Unaomba jezi ya Yanga. Pale mwanangu hata mimi mwenyewe.
Nisikilize. Kwani mimi hapa ni nani? Sio mwanachama.
Wewe ni shabiki.
Mimi ni shabiki. Huwezi kunicommand kitu chochote. Sina kitu chochote ambacho naiweza kuisupport Simba zaidi ya gate collection. Full stop.
Na manunuzi ya jezi.
Basi. Sijui unanielewa?
Labda blaza nikuulize swali moja. Wewe unavyojua kati ya mshabiki na mwanachama yupi ambaye ana nguvu ya kujenga timu?
Naam. Wote kila mtu ana play part yake, kwa sababu mimi kama sina kadi, sio mwana, sitambuliki Simba. Kumbe nini? Kama wewe sio hai, shabiki hai wa Simba, wewe nini mwanachama hai wa Simba, una kadi alafu huilipii kadi yako.
Kwa hivyo
Wewe unawastua watu. Yaani ukifanya kitu kama kile unastuka. Mimi sina kadi, mimi sio mwanachama wa Simba.
Napiga kelele.
Mbona naitwa mpaka kwenye place za Simba?
umetolea mfano au?
Basi wewe sasa tu unampita njia. Una msaada wote Simba.
Nina msimamo.
Una msimamo wewe, huna msaada kwa sababu
Haiwezekani, hebu ngoja. Hivi kwa mfano, hivi kufungwa tano ni jambo la kigeni kwenye mpira? Kama
Hapana.
hapana.
wewe mtu wa mpira,
Hapana.
Hapana.
kwa nini uame timu yako na uonyeshe respond?
Ni uchungu.
Hakuna uchungu wa hivi.
Kisuga, yule Kisugu, yule ni Kisugu sio Kisugu.
Manchester
Mbona amemkana babake mzazi? Yeye anamfananisha ni yeye babake mzazi afe, Mo abaki. Hivi yule ana akili timamu? Baba yake mzazi. Au ile clip hamjawahi kuiona?
si ndio mapenzi sasa mpira.
Aha, sasa uko pamoja na mimi? Ndio mimi naipenda Simba mpaka kuongea vile.
Wewe unaipenda Yanga sasa sio Simba. Si ushabadilika?
Sasa kitu
Sasa si ndo aliumizwa kwa kile ambacho Simba
Hauwezi ukaumizwa hivyo mpaka unafikia uivue jezi ya timu.
wangapi wanachomaga, unakuta watu wanachoma, watu sijui
Wewe.
ndio maana nasemaje, sisi mashabiki wa Simba tunatofautiana sababu
wanazipiga mawe. Waje kukuta hiyo kabisa.
Mimi hajawahi. Haijawahi.
mimi nimevua ile ujumbe wangu mimi ili ufikie uongozi ni react yangu mimi kwenda kwenye vyombo vya habari au bango, najua ujumbe utafika.
Mimi nitatoa machozi, nitalia, nitatukana. Lakini
Siwezi kukutana na management ya Simba. Naingia kati mimi nitaingiaje kwenye vikao vikubwa? Sina kadi. Mtu atakuuliza una kadi ya Simba, utampa kitu gani kielelezo?
Kadi ambayo wewe sio kama wewe huitaki.
Nahitaji njia ya kuweza kuipata ile. Viongozi wamesizi, wamestaki.
sio amestaki
Okay.
Vijana kama sisi
taratibu protocol. Umesikia?
tu, vijana kama sisi wenzetu.
Protocol. Kuna kadi ya mashabiki unayo?
Mimi sasa kadi ya mashabiki ya nini? Ipo nyumbani nimeiweka.
Sasa kama kadi ya shabiki huna nayo tatizo.
Ninayo kadi mimi.
Kwa sababu kilichokuwepo, hebu sikiliza, timu zimeenda kwenye transformation.
Sasa ile inanisaidia nini?
Taratibu hazijakamilika. Huwezi kurupuka unaendelea kufanya nini? Kuendelea kusajili. Sisi sio Yanga baba, kadi zinapatikana ovyo.
Sasa tatizo liko wapi?
Yanga hakuna transformation na ndio maana makadi yao yanapatikana free.
Hakuna transformation tena Yanga.
Hakuna transformation. Sasa mpaka engineer anatoka huko kwenye 49 anaenda kuchukua kwenye 51 huko kuna transformation pale hamna.
Hata kwetu pia hatuna, bado haijafikia.
Wewe.
Kumbe nini sasa? Mo kila siku anapiga kelele. Haijafika. Mimi jamani, wanaonikwamisha ni baadhi ya viongozi.
Bwana, maliza kipindi ataniponza ule sija mimi kwa miongoni mwa watu. Sija na mimi nikatafutwa taifa nikapigwa. Wewe watakupiga kweli, mimi nakwambia wewe endelea.
Mimi watanipiga, lakini wakinipiga mtu wa mimi, lakini ujumbe naufikisha. Huyo Magufuli amesema kwamba mimi
Unachokizungumza ukijui.
kipi ambacho sikijui?
Tatizo ndio hilo, ukijui.
Kipi ambacho sikijui? Ongea basi, tubishane kwa hoja. Si ambacho sikijui wewe niambie.
Mimi sijakuja kubishana masuala hayo. Mimi nimekuja hapa kwenye masuala ya mechi ya Yanga na nani.
Ndio maana nakwambiaje?
Wewe itisha press yako kama Mzalamu, ongee mambo yako hayo.
Mimi sitaki hizo vitu.
Na huko sipo.
Mimi naongea ukweli. Ndani ya Simba kuna shida baina ya viongozi na mwekezaji.
Hamna shida yoyote.
Wajaribu. Kwa nini anaandika kwamba yeye watu wanao transformation mbona haijafikia?
Hakuna shida yoyote, angekuwa na shida. Hivyo anajua yule kocha shilingi ngapi kaletwa? Yule kocha anajua shilingi ngapi kaletwa?
Benchika.
Benchi la ufundi yule anajua shilingi ngapi? Kama angekuwa na shida ya
Nisikilize shida yangu.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Simba angeweka ile hela. Hata kuzungumza vitu vya kutaka kuwagombanisha watu bwana.
Ngoja nikuulize Benchika ameletwa na nani?
Shida iko wapi?
Rudi kwenye mada bwana, mimi huko sipo bwana.
Subiri kwanza.
Sije tukaponzana hapa.
Benchika ameletwa na nani?
Ala.
Nikaja nikaviziwa bure njiani na watu.
Sawa. GB 64.
Mimi mtu hawezi kunivizia.
Benchika ameletwa na nani?
Mimi mwenzako nimejitoa.
Akuvizia mbona uliomba polisi wakusindikize?
Sijamwomba polisi mwenyewe tu ndo amenichukua akaniweka.
Unazungumza vitu ambavyo unataka watu wanataka kukua pale unasema eti nani? Usifanye mchezo na hivi vilabu wewe. Yaani wewe bosi wale milioni 240.
Vilabu gani?
Watu wanne wale milioni 240. Mtu anatoa hela yake hapo useme eti hahitaji Simba.
Nani aliyosema hahitaji Simba? Nielewe pointi yangu, usijaribu kuwa na mwemko. Swala la kadi, swala la uwekezaji. Mo everyday anaongea kuhusu uwekezaji, haujakamilika. Au hili jambo la siri?
Ita press sasa uongee hapa, tuko kwenye kipindi cha mechi ya Yanga na National Lion.
Si ndio hii? Kwani umekuja kufanya nini wewe si shabiki wa Simba? Au amemleta shabiki na Mungu hapa?
Mimi
Wewe shabiki wa Simba, Kwa kile ambacho nakiona kwamba wewe ni sawa, ni mwanachama, mimi ni shabiki.
Mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama wa Simba. Alafu ni katibu wa tawi la Karume.
Hivyo vyote sasa mimi sitaki kuvijua. Wewe umesema kwamba unafahamu.
Mimi sio oya oya, yaani hapo unazungumzia na mmiliki wa Simba.
Hawa ndo chawa ambao ukiongea ukweli wao wanaona kwamba mimi
Chawa wapi ule unachokijua bwana wewe?
una ninachokijua vipi sasa?
Wenye mvuto.
Unakijua kitu. Ndio maana utasindikizwa na polisi mpaka lini shauri yako?
Sasa hivi nimeambiwa sasa hivi kuna makundi haya.
Mimi
Kuna wenye mvuto na wamongoli.
Wa?
Wenye mvuto na wamongoli.
Sio, yani kuna waelewa na wasioelewa. Unajua mimi mashabiki kama hawa ndo nawashangaa. Kwa sababu gani? Wewe unapozungumzia swala la uwekezaji, katiba mmebadilisha nyinyi. Na nyinyi ndio mlikuwa mnafanya mnapiga kelele, mnataka uwekezaji. Unaona? Sasa kutokana na njaa zao kipindi kile, Manji anafanya yake Yanga. Na wao huku kurupukuruku, matokeo yake wanapikwa mabiliano, wamejisahau na elimu watu hawana, elimu ya uwekezaji hawajui. Umeelewa? Ndio matokeo yako wanaifikisha timu huku iliko. Sasa fuateni taratibu sasa, twende taratibu, na hapa tulikosea, twende hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeelewa?
Kwa hiyo uwekezaji bado.
Tufanye hichi, tufanye hichi. Sasa ukipiga kelele kama hivi, sasa hivi wewe mtu wa Simba kabisa unataka kuijenga Simba, unaweza ukapiga piga kelele ovyo, alafu unatoa jezi.
Uwekezaji uamini kwamba bado.
Hivi wewe unataka kujenga Simba, unavua jezi ya Simba, unataka uvae jezi ya Yanga.
Sasa mimi najenga Simba kwa lipi sasa? Mimi najenga Simba kwa kitu gani?
Tena unaomba, unamuomba kama akupe jezi ya Yanga. Alafu wewe uje uijenge Simba, mimi naweza nikaijenga Simba na wewe? Mimi siwezi nikaijenga Simba na wewe.
Mimi siwezi kujenga Simba kwa sababu sina kadi ya mwanachama.
Si tayari amesharudi lakini si ameomba, si ali ameshaomba radhi karudi.
Karudi wapi? Ah, Messi mtambui. Yaani mtu ambaye ashavua jezi, kashavua jezi ya Simba, umeiweka pembeni, unaomba jezi ya Yanga.
We, goli 5 ni nyingi.
Hata ukirudi unajisumbua tu.
Goli 5 ni nyingi lakini.
Hivyo mfano mimi nakupa Lowassa. Lowassa kipindi kile anakuja Ukawa. Wewe ulimuona sehemu Lowassa anarudisha kadi ya CCM? Vipi? Au Manara wewe, umemshamuona Manara sehemu karudisha kadi ya Simba? Mimi ninachojua mjomba wangu Manara ni Simba mpaka leo.
Ah?
Yaani tumeonyeshwa tu anachukua kadi ya Yanga. Anatoa kadi ya Yanga. Ushamwona Manara anarudisha kadi ya Simba?
Sasa hii jezi si nguo. Mtu anaporudisha kadi, huyo ndo kweli anatoa na evidence. Mimi na kadi.
Jezi sio nguo. Kwa nini nini? Hii ndo logo, hii ndo Simba.
Sasa kwani mtu wa Yanga hawezi kuvaa hii?
Unasemaje brother? Hii logo ndo Simba.
Mtu aweze kavaa? Wa Yanga?
Yupi? Unavaa jezi?
Bwana wewe.
Ah, watu wanavaa bwana.
Anajua watu wa Yanga. Mtu wa Yanga anaweza kuvaa jezi ya Simba.
Hivi hapa umeongea kauli, ameongea kauli hivi.
Wanavaa.
Mimi naamini Manara bado ni mwanachama wa Simba kwa sababu hajarudisha kadi.
Simba.
Simuongea. Sasa unaongea habari gani tena? Hizi ni nguo.
Sasa yule muongea kule yuko kikazi.
Alafu leo hii alafu ya leo anavaa Yanga.
Hizi ni nguo.
Mimi ndio maana nakupa viashiria. Umeelewa?
Kwani huyu Alikamwe Priva watu wamemsearch.
Umemuona Lowassa karudisha kadi ya CCM?
Alishawahi kuwa na jezi ya Simba nyuma. Mwenyekiti wa Yanga aliyotoka badala ya engineer anaitwa nani mzee?
Nani Mshindo?
Msola. Yule ni Simba kipindi hicho, sijui kuna nani gani Morogoro alikuwepo, watu wamemsearch search. Sasa hii si nguo. Hii nguo.
Basi ndio maana hata nyinyi unajua, ngoja, umesikia Yusta?
Bwana.
Unajua Simba wakati inafanya vizuri miaka mingapi, mitano hii. Umeelewa eh? Tulizoa Kenge, nani Viguruguja, Vyula, Mamba, umeelewa eh?
Walikuwa ni wanachama? Walikuwa ni wanachama?
Tuliwazoa watu wengi sana. Walifuata mazuri ya Simba. Bwana kimataifa kuna raha huko wewe.
Sasa hivi umesikia Yusta?
Umeelewa? Sasa hivi wanarudi rudi taratibu taratibu. Sasa wewe rudi kwa amani.
Okay.
Ili uweze kutengeneza beti nzuri, lazima kila mwanachama, na ndio maana Yanga wanapokwenda kwenye nani yao hiyo invite au labda namna gani, wanakuwa wanagawa kadi, inawapushi sana.
Umeelewa?
Wamekiri wenyewe kwenye uongozi kwamba zaidi walitumia bii ngapi, na katika hiyo pesa bilioni 1 ilitoka kwenye upande wa mashabiki. Ni jinsi gani wanaweza kuwavuta mashabiki na kuwapa kadi kuwa wanachama. Sasa mimi naongelea hilo swala kwamba kuna watu wengi tunahitaji tena tukaipush timu yetu, tunashindwa kupenya twende pale tukapate kadi. Ni jambo la msingi.
Unapenyaje sasa? Ndio maana nakwambia huyu bado mwelewa uelewa wake mdogo sana. Unajua, ngoja nikwambie taratibu anazotumia Yanga kutoa kadi zile zina madhara makubwa sana.
Kutaka
Unajua, unapozungumzia mwanachama wa club ni mmiliki wa club.
Ndio maana yake.
Hivi vilabu sasa hivi vishaingia kwenye uwekezaji. Wewe usifikiri kadi ya Simba kama ulichelewa kipindi kile kupata kadi ya Simba, sasa hivi kuipata kadi ya Simba subiri sana.
Ndo kitu nachoongea
Sasa si ndo maana
Umeelewa?
hivi, wafikie pale ambapo Mo analalamika kuna watu
zinahitajika mabadiliko.
Nani Mo kulalamikia wapi? Analalamika nini Mo?
Mo alishaandika bwana, akasema.
Analalamika nini?
Maliza kipindi.
Anamlalamikia nani? Mo alikuwa analalamika kipindi kile serikali ilikuwa ndio inayochelewesha.
Sio serikali.
Sio Simba.
Kaongea.
Alisema.
Hebu ongea basi wewe sister.
Mo alisema kwamba transformation isipokamilika basi yeye
Anaochelewesha transformation ni nani?
Ni nani anayechelewesha?
Nani?
Si ni Simba yenyewe.
Ni viongozi wa Simba?
Ndio.
Sikakini.
Ndio, ni Simba.
Kumbe nini?
Ni sasa serikali.
Sema yeye mwenyewe kwamba
Kwa hiyo wale FCC, ngoja, wale
Subiri kwanza.
Wameshamalizana nao kila kitu.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Brela ni Simba.
Subiri kwanza. Serikali inakuambia hivi ili wewe
Hivi vitu
Imegawanyika sehemu mbili, sasa uwekezaji peke yako.
GB 64.
Yusta wewe professionalize, sawa? Umeelewa? Usiwafuate wa mashabiki wasiokuwa na uelewa.
Hayo matusi.
Waache kama walivyo.
Ngoja nikwambie kitu.
Matusi.
Subiri, subiri kwanza. On GB 64.
Kitu sio uelewa.
GB.
Yaani unapokuwa mwambie usifuate, usiwafuate hawa sio kwa
Kwa sababu kitu unachokiongea
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Hayo sio lugha nzuri.
GB, pale ambapo serikali
Ujielewi bwana.
Wewe hujielewi sasa.
inakuambia hivi.
Kama unapewa ushauri na mimi na wewe.
GB, serikali imekuambia
Mimi ushauri gani?
Na wewe utanipa ushauri gani?
Mimi ushauri na mtu wa Yanga, wewe Yanga mimi.
Sawa, mimi najua hivyo.
Sawa, sawa. Haya, sawa, sawa. Mimi
Wewe ushauri za Simba, mimi utanipa ushauri gani?
ushauri gani?
Jamani
Wewe unanishauri.
Hata sio Yanga, hata Manyema na Baa.
Jamani. Jamani, kesho tunaingia na jua, kesho na Jwaneng jamani.
Wewe unajua mimi
Kesho na Jwaneng. Kesho na Jwaneng.
Tena ningekuona taifa mimi nitakuwa ni miongoni mwa mtu wa kwanza
Uwezi mwenzako nimejivisha mabomu, hata ukinigusa siku hiyo utapata
Oho. Bwana we.
Ngomba askari wakubebe.
Mimi sijashikwa na askari.
Ngoja kwanza nizungumze na watu wangu hapa. Mimi nataka niwakumbushe tu watazamaji kwamba promotion ya Royal Win inaendelea. Imeanza msimu mpya kabisa kwa siku ya jana, leo ni siku ya pili tunavyozungumza. Magari yamebadilika. Msimu ulioisha tulikuwa tunatoa IST, tulikuwa tunatoa Nissan Dualis. Sasa hivi inatoka Harrier na inatoka Nissan X-Trail. Kwa hiyo wewe tu ni kuamua kuanza kucheza mchezo wowote ule wa kasino kwa kupitia PMBet, na pale ambapo utacheza kwa kutumia tiketi shilingi 500 kwa spin moja kwenye mchezo wowote, basi na kufanya kuingia wewe kwenye draw ya kushindania hizi zawadi. Washindi wanatoka kila siku. Sasa hivi ni magari pamoja na pesa. Endelea kucheza na PMBet. Mimi napatikana Instagram kiandika I am Justa Julius. Sam, tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi Samuel Katabara.
GB 64.
Official_GB64. Mwamba mmoja, Simba lialia, Simba sibadilika.
Simba Hata kama inacheza kama imetoka guest.
Hata timu iweje hii yangu. Hata iweje, hata tupigwe nani, mi Simba.
Wewe ni Simba tu. Basi sawa, pia utatupata kwa PMTV TZ kwenye mitandao yetu ya kijamii. Website ya PMBet ni www.pmbet.co.tz. Sisi tutakutana tena hapa Jumatatu baada ya kufahamu kesho nini kinaenda kutokea. Uwe na weekend njema.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.